Tanzania mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua. Vodacom, power to you.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Global TV Online? Hapa nipo sokoni Mabibo, kuna shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika hapa. Watu wanafanya biashara, wengine wanabeba mizigo na kadha wa kadha. Lakini katika hilo watu wengine wanatumia njia mbalimbali kujipatia pesa. Pembeni yangu kuna vijana ambao wao wameamua kutumia vipaji vyao ili kuweza kujipatia chochote mradi mkono uende kinywani. Naitwa Ali Ayubu Katalambula. Hebu tuungane tupate mahojiano na mmoja baada ya mwingine, alafu tusikie ni kitu gani walichonacho. Mtazamaji, kama nilivyokuambia, watu wanatumia njia mbalimbali kujipatia fedha. Hapa pembeni yangu kuna vijana ambao wameamua kutumia njia ya vichekesho kwa ajili ya kuweza kujipatia fedha. Sasa mimi nitazungumza na mmoja baada ya mwingine ili kujua ni kitu gani na kwa nini wameamua kutumia njia hii hapa kujipatia fedha. Naitwa Ali Katalambula. Hey, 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 hey. Inakuaje?
Ah, safi za saizi.
Shwari, mimi naitwa Ali Katalambula. Naitwa nani?
Mimi naitwa Kobero Mluguru halisi.
Nani?
Kobero Mluguru halisi.
Mluguru halisi, wewe Mluguru?
Mimi ni Mluguru.
Wapi?
Matombo.
Okay. Mmeamua kutumia njia mbalimbali za kujipatia fedha kwa njia ya vichekesho. Kwa nini mmeamua kutumia njia hii?
Unajua hii ni kazi kama kazi nyingine. Si tumeona bora tupate riziki kwa njia hii kuliko kuiba. Maanake sasa hivi unaambiwa kuiba sio kazi, kazi kumtoka raia alomuibia. Na upate bahati mbaya muibie mwanariadha ndio shughuli unayo. Wewe unatoti anakimbia lazima akutoe roho.
Wewe mbona unashadadia sana?
Mimi si Mbeya kani nimezaliwa saluni.
Umezaliwa saluni?
Unajua Mbeya watu wanazaliwa sote na saluni ya kike.
Utasikia wiki hii kazima.
Yana kuhusu.
Jina lako nani?
Naitwa Luwata Kishoka, mzee kata miti midogo mikubwa kivuli, kata miti kubwa ni uchafuzi wa mazingira, jina langu halisi hilo.
Mbona jina lako refu sana?
Hamna, fupi kama leli tu.
Okay, labda nataka kujua kwamba kwa nini umeamua kutumia njia ya vichekesho kujipatia fedha? Kwa nini usitumie njia nyingine labda kubeba mizigo au kufanya biashara? Kwa nini uchekeshe watu ili upate fedha na vitu kama hivyo?
Kwa sababu watu wanasema mchagua jembe sio mkulima. Ana kazi ni kazi. Sasa sisi tuna kipaji cha kuchekesha. Kwa nini tutumie kipaji chetu kupata hela? Ndio tumejikuta ili tutumie kipaji chetu kupata hela.
Maximum kama hapa kwa siku mnapata shilingi ngapi labda?
Bwana, kwa sasa hivi, kwa hali ya sasa hivi, hali ya sasa hivi tete. Usawa magu matatizo. Tunapata hela ya mboga tu.
Mboga tu. Kwa sababu zamani si hela huwa tunapitaga kwenye mabaa. Kwenye baa ukiuliza Kobero na Kishoka wanatujua. Sasa kule zamani kipindi kile umeona ukienda kama kwenye mida ya saa 4 hivi unawakuta wahudumu wote washaleo. Kwa hiyo pale change wanazidisha. Lakini sasa hivi wanaanza kulewa wateja.
Mwishoni saa 6 muda kufunga baa yani. Yaani tena wanalewa vibaya.
Okay. Okay, sawa, sawa washikaji zangu. Mimi naamini mna vipaji vya kuchekesha. Njia hii ambayo mmeitumia kuchekesha watu mtaani, hamjafikiria labda kuandaa filamu ama aina nyingine ya maonyesho tofauti na hii ya mtaani?
Hiyo njia, hayo mawazo tulikuwa tunayo, lakini sasa shida uwezo tu, uwezo yani support tulikuwa hatuna kweli.
Uwezo ni shida.
Shida ni matatizo, uwezo.
Okay, kwa siku nataka nijue kwa siku mnapata kiasi gani cha fedha kama hapa?
Sikiliza
Ngoja tuongee.
wewe. Wewe hela ya mboga, lakini umeona wapo watu mchanganyiko hapo. Kuna wengine wana sura za msiba, naomba ujue. Wanaweza kukuniga, si unajua. Lakini hela ya mboga tu.
Okay, sawa. Okay, sawa sawa. Una familia labda?
Familia ninayo na mke na mtoto.
Ana mimi mwenyewe nina mke na mtoto.
Na wake zenu wanajua kabisa kwamba mnafanya shughuli hii hapa.
Mimi mke wangu anajua. Ila sema mtoto hajui. Wewe mtoto?
Kwa nini? Kwa nini?
Mtoto hawezi kujua. Wewe mtoto hata akija hapa lazima amwambie mamake nibadilishie baba wewe.
Kavangu hajulikani golikipa au beki.
Baba sura kama ubao.
Wewe fikiri mwanao aje hapa sana kukana? Huyu baba au kinyago?
Mwanao ana umri gani?
Mkubwa anasoma sasa hivi, yuko shule.
Darasa ngapi?
Yuko darasa 6.
Kwa hiyo hajui kama unafanya shughuli hii.
Wewe hajui kazi tena leo sikata nielewe sasa tuona leo.
Hii leo tunaonekana tena kwenye issue ambayo tunaingizwa hapo. Hii Global TV. Hizi ndo habari ya mjini sasa hivi.
Lazima atatuona.
Kwa hiyo picha imeungua.
Imeungua.
Okay, sawa. Mtazamaji wa Global TV, niko na Kobero pamoja na Kobero na Kishoka. Hawa ni wachekeshaji wa mtaani ambao wameamua kujipatia fedha ama chochote kitu kupitia vipaji vyao vya uchekeshaji. Tunaendelea kupita huku na kule na kuweza kuangalia shughuli nzima za wakazi wa Mabibo, namna ambavyo wanapokea kipaji vya hawa watu na vitu vingine kama hivyo. Naitwa Ali Ayubu Katalambula.
Oh.
Haina maana kunyimana.
Mimi na wewe ni kitu kimoja.
Haina maana.
Oh.
Haina maana kunyimana.
Nikikuomba Global TV nione.
Nakupatia. Unaona?
Pia tena nikikuomba Global TV, nikimuomba mke wako mara moja.
Nakupatia. Inakuwa ngumu.
Unaogopa nini wewe?
Sasa si mke wangu leo vipi?
Kama Global TV umelipa na angalia vipindi vizuri.
Tunaangalia wote.
Sasa my wife si anakuja tu anacho.
Wewe nani kasema?
Ila baba tangaza elimu yako nikutwange maswali.
Niambie. Mimi nimesomea hapa Marekani, California miaka 8.
Wewe umesomea hapa. Ehe.
Nimesoma biology miaka 2, physics miaka 3, nikasoma form 1 mpaka form 6.
Uongo. Lungu hiyo. Ndio.
Nilipofika 4 shule nimeacha.
Sasa wewe 6 na 4 kubwa iko wapi?
Degree
Haya, shuleni kwenu umesoma lugha ngapi?
lugha ziko 5: English, Kizungu, Kiingereza, English boarding, language.
Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Hivyo chizi unajielewa?
Sana.
Anakupa maswali ya elimu.
Yenye maana.
Kuku ni jamii ya ndege, samaki jamii ya nini?
Samaki jamii ya meli.
Bora kichali wewe ndio unajielewa.
Sasa nimekosa hilo.
Wewe chizi.
Hamna, niko vizuri.
Wewe watu wanakucheka wanakuona nusu sawa.
Napatia.
Haya, wafuga rasta kama mshikaji.
Ndio.
Watu wamezoea kuwaita mani.
Okay.
Sasa wafuga rasta wanaitwaje?
Arsenal.
Wewe.
Yes. Mimi niko vizuri wewe.
Wewe umesoma Almasi.
Unanionea donge. Ndio.
Almasi.
Ndio.
Kiingereza inaitwa diamond.
Okay.
Dhahabu inaitwaje?
Alikiba. Si wasanii hao. Mimi niko vizuri we.
Hoja soma. Haya, ini kwa Kiingereza inaitwa river.
Ndio.
Moyo unaitwaje?
Ubungo mataa.
Wewe una kichali.
Sasa mimi nimepata. Sema unanionea donge.
Hoja soma. Baba nakupa hesabu.
Iwe nzuri.
Na mabibo 10, nimekula mabibo mawili, amebaki mangapi?
Ndio. Kale Manzese pale.
Wewe
We si mlo wa kula kula. Mimi niko vizuri.
Hoja soma. Haya, gorofa kwa Kiingereza inaitwa lotion, nyumba ya kawaida inaitwaje?
Perfume.
Perfume.
Hebu uliza vitu vyenye maana bwana.
Wewe nakupa hesabu nyingine.
Iwe nzuri tu.
Na maandazi 6, nimekula maandazi mawili, amebaki mangapi?
Ndio. Ukinipa na mchuzi namaliza yote maandazi. Unanionea.
Hoja soma.
Mimi niko vizuri we.
Baba, swali la uzushi.
Liwe zuri tu. Ndio.
Vidole kwa Kiingereza vinaitwa finger, kichwa kinaitwaje?
Pride.
Wewe bwege ndio umesoma.
Mimi niko vizuri.
Haya, mpende akupenda asikupenda.
We mng'ang'anie tu.
Wewe mweu ni mng'ang'anie.
Sasa unaogopa nini?
Mwenda azimu.
We akili ya we mwenyewe zimo.
Ila baba, mambo sasa hivi yamebadilika.
Kweli.
Unajua uongozi umenyooka wa nchi. Yaani kama ilivyonyooka Global TV.
Ndio.
Umeona?
Hii.
Yaani uongozi umeanzia wapi?
Umeanzia Uganda.
Uganda.
Uganda kule mheshimiwa anaitwa Yoweri Museveni.
77 hivi.
Saba inagawanyika.
Haigawanyiki. In short hapo hapo. Umekuja hapa Tanzania.
Yeye anaitwa John Pombe Magufuli.
Haya, kazi ya kufuli.
Kufunga vijana sura zinarudi, asema maskini ya Mungu Alikuwa hivi.
Umeona kafunga viroba. Walikuwa hivi.
Wewe umekuwa hivi.
Hivyo hivi.
Sura inapuka na kwisha.
Nguvu kazi ya taifa alikuwa inakwisha pale. Baba, mimi nataka nikwambie kitu kimoja.
Niambie Swaiba. Na una kitu hiki kimebadilika nini unajua?
Kutokana na ugumu wa maisha, sasa hivi kina dada nao wana staili mpya ya kuchuna.
Na kina ada balaa sasa hivi.
Wewe wanakuchuna.
Wakuchuna vizuri eh?
Kina dada sasa hivi wanakuchuna staili mpya.
Wanakufanyaje sasa hivi?
Ukiona umeongea na mwanadada, uko naye baa, unakunywa 1 2 3 4.
Katulia. Kaweka pozi.
Anakuambia bibi samahani, twende gesti, ujue mke wa mtu.
Hii. Anaogopa kufumaniwa huyo.
Lakini msela anakomaa na wewe.
Anasemaje?
Ukimwambia nimekupenda, anakwambia na mimi nimekupenda.
Na, alafu geto langu sasa hilo geto hilo mama yangu.
Tunafanyaje? Na geto. Unajua mteremko geto kwake. Picha linaanza pale baa. Anakuacha mezani, anaenda zake toilet.
Anafanyaje?
Baby naenda toilet.
Hii
Sasa huko toilet anaweka mipango sawa.
anaweka vizuri yani.
Anapiga simu nyumbani kwake.
Anasemaje?
Anamwambia baba mwenye nyumba, samahani uende kwenye mita hapo zima umeme.
Anazima.
Baba mwenye nyumba anazima umeme.
Alafu
Anamwambia mwanao yupo yule Athmani, mwambie aingie ndani, achukue feni apeleke kwa mama Hadija nyumba ya tatu.
ndio. Feni inachukuliwa.
Inachukuliwa linaondoka kwa mama Hadija.
Alafu akija hapa
Akishamaliza maandalizi, baba mwenye nyumba tayari.
tayari
Baba mwenye nyumba akimwambia tayari, anarudi mezani. Akirudi mezani pale anaanza pozi.
anaanza pozi. Shobo mpayuko hizo.
Kwanza kakaa chini tu anajipiga pa. Ukimuuliza baby vipi? Mbu baby wangu.
Mbu wamezidi mbu.
Kama vipi tuondoke?
Hii
Wewe unaona mteremko kwenye geto lake bichwa hili.
kumbe kitonga.
Kumbe mlima akitoka. Ukifika kule picha linaanza. Anachukua funguo juu ya mlango, anafungua mlango, akiingia ndani utasikia choma ila.
Nini?
Nimesahau baby leo za mwengo wa kulipa umeme.
Shingapi?
10,000. Hela gesti unatoa pale.
Unatoa pale.
Umeona? Haya, anaenda nje pale kwenye mita anawasha umeme.
Ndio.
Anarudi zake ndani.
Akitoka hapo
Anakuja ndani anakwambia bibi samani, ngoja nikupe pepepe, naona una joto.
Hey, kweli.
Lakini tatizo dogo tu baby.
Nini?
Umeona treni langu bovu.
Liko wapi?
Liko pale kwa fundi.
Shilingi ngapi?
15,000.
Mama yangu.
10,000 na 15,000.
25.
Kwa hiyo msela anachuna sana.
Mke wa mtu kashindwa.
Kidogo pale.
Hiyo anachongea kwanza, kitu cha mwisho nataka niongee. Unajua ndugu zangu, unajua mambo yamebadilika sasa hivi.
Mambo yamebadilika.
Zamani na sasa hivi tofauti.
Tofauti.
Vijana wanaharibu nyimbo.
Wanaharibu nyimbo.
Nimeingia da live nimekimbia mwezi.
Ilikuwaje?
Nafika ukumbini tu. Sikapanda msanii. Namsikia machizi Luka nikasema disco la machizi.
Sasa unashangaa hiyo. Ni mwezi namfagilia, kuna jamaa mmoja.
Nani?
Unajua huyu jamaa anaenda na wakati.
Nani?
Si huyu Darasa.
Darasa.
Classroom. Unajua kapiga jimbo mchanganyiko zile. Kwani ilikuwaje?
Kwa ajili gani?
Shingo la kwanza alipiga yuko na wife wake.
Ndio.
Kamhakikishia upendo.
Anasema utanipenda.
Ama sitoja
Sikujali shida ulizobeba. Darasa huyo.
Darasa anamwambia mke wake. Mwanamke akaona hiki ndio kibonge cha kidume.
Kidume kimetulia hiki.
Darasa kapata emergency call. Kaenda mjini, kamwacha mke wake nyumbani.
We.
Kwani mwanamke alifanya makosa?
Ndio. Alifanyaje?
Kachukua simu kapiga kijijini kwao.
We.
Mgeta huko.
Ndio.
Kaita wajomba zake 6 ambao Mgeta hawana kazi, hawajaenda kwa Darasa.
We. We. Mwema.
Wadogo zake 4 waliofeli mtihani mwaka jana kawaleta kwa Darasa.
Hii kawaleta pale. Sikasema mwenye.
Mwenyewe hatojali shida alizobeba mwanamke.
Shida alizobeba. Ndio.
Darasa anarudi anakuta familia imeongezeka kama hivi.
Timu ya mpira.
Wewe katunga nyimbo nyingine fasta.
Kasemaje?
Pampali pampali ila umewaleta ndugu zako usaa wenyewe wa magu.
Too much. Too much. Too much. Hii kwa shida hiyo.
Ikabidi sasa ona ndugu wakimbie.
Ndio. Wamekimbia.
Wakakimbia ndugu wote. Akabaki mke wa Darasa.
Mke wa Darasa.
Mke wa Darasa anataka akimbie tu, Darasa kamuona.
Kamwona?
Kampa.
Kampa.
Unataka kukimbia na una break. Alijua ataingia kwenye mtaro.
Haya kweli kweli.
Ikabidi mwanamke agome aondoke na Darasa.
Ndio.
Kona ya kwanza, kona ya pili.
Ya pili, ya tatu.
Mwanamke kachoka, anamwambia Darasa nimechoka, Darasa kampa.
Hii kampa.
Umeota mapembe ongezea na mkia. Ukinibipu mimi nakupigia.
Pigi mimi nitakupigia. Bla bla sitaki kusikia.
Sitaki kusikia. Twende mpaka ufike kwenu.
Kaenda naye.
Wewe mwanamke kadondoka chini kajifunika nguo.
We.
Darasa kammaliza mwisho.
Kampa
Rudi utoto. Kigoma kwenda utabeba.
Makupe tabebwa mgongoni.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 5065, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa, kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Jamani la tumechizika. Jamani la tumepagawa. Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando, vijana kuperuzi kivyovyote utakavyo.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Pata tena, uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Pindua unit. Pindua unit.
Uhuru ni wako, MB na dakika, peruzi utakavyo, pindua upendavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi. Pindua, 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 pindua.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua. Vodacom, power to you.